Mambo vipi, shabiki wa nguvu kabisa na mfuatiliaji wa Senior Media Tanzania? Bila shaka upo swadata kabisa, ubuheri wa afya na mzima tele. Naam, salamu zangu siku zote ni habari za wakati huu. Bila shaka unaendelea vyema kabisa na majukumu ya kila siku. Sasa ni kama kawaida, kama ilivyo dawa, kama ilivyo ada, na tunakuletea simulizi bomba kabisa inayokwenda kwa jina la Mke Wangu. Mke wangu, mke wangu, na kuita mara tatu mke wangu. Kunani katika hadithi hii? Kunani katika hadithi hii? Senior Media Tanzania ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata burudani mrua kabisa ya simulizi kwa njia ya sauti. Na kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina moja tu, Facebook na Instagram, ambapo ni Senior Media Tanzania. Usisahau kutufollow katika mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia vile vile hapa YouTube usisahau, usiache kabisa kusubscribe ili kuendelea kujiweka karibu nasi na uendelee kujipatia burudani swafi kabisa ya simulizi kwa njia ya sauti pamoja na masuala mengine kadha wa kadha yanayojiri sehemu tofauti tofauti duniani. Naam, hii ni kazi safi kabisa ya Nsajigwa Senior, waandishi wake kutoka kwenye mikono safi kabisa, simulizi inayokwenda kwa jina la Mke Wangu na inayokolezwa na maneno matamu na kusimuliwa kwako nami presenter Efron TZ, mtoto wa ng'ambo ya ziwa kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Naam, sasa tuliishia sehemu ile ambapo Gwakisa amekuwa akilia sana akiwa huko kazini kwake baada ya kupewa barua ya kusimamishwa kazi kwa muda usiojulikana na bosi wake, ambapo anakutana na mfanyakazi mwenzake ambaye ni Oliver na kuzungumza mawili matatu yale ambayo Gwakisa anayapitia katika ndoa yake, ambapo Gwakisa sasa baada ya kuzungumza masuala kadhaa na Oliver, Gwakisa anamuuliza Oliver, utawezaje kunisaidia rafiki yangu? Oliver anamwambia usijali, nitakusaidia. Ambapo Oliver anamchukua Gwakisa na kuondoka naye hadi nyumbani kwake kwenda kuzungumza naye zaidi. Na karibu tena katika sehemu nyingine tena ili tuweze kufahamu ni kipi ambacho kiliweza kuendelea huko nyumbani kwa Oliver wakiwa pamoja na Gwakisa. Na karibu tena twenzao. Nyumbani kwa Oliver, wanafika nyumbani kwa Oliver, Gwakisa pamoja na Oliver, ambapo Oliver anamkaribisha Gwakisa kwa furaha, hali inayomfanya Gwakisa apunguze kidogo maumivu ya mateso ya mke wake na pamoja na yale maumivu ya kufukuzwa kazi na bosi wake. Naam, Oliver anamkaribisha kwa furaha kabisa. Karibu sana Gwakisa. Gwakisa anajibu, asante sana Oliver. Unaishi na nani hapa? Gwakisa anauliza namna hiyo. Oliver anajibu, naishi peke yangu. Naishi peke yangu. Mmeo yuko wapi? Gwakisa anauliza. Sina mume, nipo single. Hayo ni majibu ya Oliver. Gwakisa kwa mshangao huku akijichekesha chekesha. Inawezekana vipi mrembo kama wewe uwe single? Oliver, inawezekana vipi wewe kuwa single na mjengo mzuri namna hii ukaishi peke yako? Oliver anajibu, inawezekana kama ambavyo kwangu imewezekana. Gwakisa anasema, Gwakisa anaendelea kuhoji, kisha anauliza shida nini? Au unapenda tu kuwa single? Oliver anasema hapana, hapana rafiki yangu, sipendi kuwa hivi, ila sijapata bahati ya kumpata mwanaume wa kunioa, ndio maana nikiona mwanamke mwenzangu amepata bahati ya kumpata mtu wa kumwoa tena mwanaume smart kabisa namna hii kama wewe, halafu anaichezea, huwa anaumia sana rafiki yangu. Gwakisa anacheka kicheko kirefu sana. Sawa, nimekuelewa Oliver rafiki yangu. Oliver anajibu anasema, sasa nimekuleta hapa tuzungumze kidogo kuhusu ndoa yako. Unateseka sana ndugu yangu. Gwakisa anajibu, ni kweli rafiki yangu, napitia magumu kama ambavyo Furaha alivyokuambia. Hiyo ni ukweli kabisa, ni ukweli usiopingika. Nikuulize swali, Oliver anamuuliza kijana Gwakisa. Gwakisa anacheka. Uliza tu, haina shida, wala hamna shida kabisa, niulize tu. Kwa nini ukimwambia ukweli mkeo amekuwa akikutishia kuondoka na mara zote huwa unabadili mawazo na kuanza kumwomba msamaha wakati yeye ndiyo mwenye makosa?
Hilo ni swali la Oliver kwake Gwakisa, ambapo Gwakisa anajibu, sijui huwa kinanikuta nini rafiki yangu, ila nadhani ni kwa sababu tu nampenda sana. Vipi, yeye anakupenda? Hayo ni maswali ya Oliver. Gwakisa anajibu, aisee, kwa kiukweli mwanzo nilidhani hivyo, ila kwa haya yanayoendelea kwa sasa sidhani kama napendwa kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Oliver anajibu, okay, anyway. Mwanaume mara hawezi kukubali ndoa yake ivunjike mikononi mwake wakati ana uwezo wa kuiokoa. Oliver, unamaanisha nini? Oliver anajibu anasema, hivi unajua ndoa yako inaelekea kuvunjika? Gwakisa anasema kwa wasiwasi na kwa sauti ya chini, hapana, hata sifahamu hilo. Oliver anajibu, leo umefukuzwa kazi. Je, unadhani mkeo atakuvumilia pindi hauna kazi? Baada ya kimya kidogo, kisha Gwakisa anajibu anasema, kiukweli nadhani hatoweza kabisa, hatoweza, na sijui tutaishije pale nyumbani na sijui hali itakuwaje, kwa sababu mimi hii ndo shughuli yangu ambayo inategemea tuendeshe maisha pale nyumbani, na mke wangu ni mama wa nyumbani, hivyo hana shughuli yoyote ile. Oliver anajibu, kwa nini unakubali mbwa wako akuue wakati unaweza kumzuia? Naam, kwa nini? Una maana gani kusema hivyo? Una maana gani kusema hivyo rafiki yangu? Gwakisa anauliza. Oliver anacheka. Namaanisha kwa nini unaacha mkeo aharibu maisha yako wakati unaweza kuzuia hali hiyo? Gwakisa anajibu, ni kweli unayosema, ni kweli Oliver, lakini nafanyeje sasa? Sina namna, nami sina ujanja tena wakati huu. Oliver anajibu anasema, mwanaume aliye kamili kuna muda unahitajika kufanya maamuzi magumu bila kujali utapitia maumivu kiasi gani, si ndio? Bila kujali kabisa utapitia maumivu ya namna gani, lakini kinachopaswa pekee kwa wakati huo, kwa magumu yote ambayo unakuwa unapitia, inapaswa kufanya maamuzi magumu vile vile. Gwakisa anajibu, da, ni kweli rafiki yangu, ni kweli kabisa. Changamka, wewe ni kijana bado unahitaji kuendelea kupambania ndoto zako. Oliver anamwambia, anamsihi namna hiyo Gwakisa, ambapo Gwakisa anajibu na kusema, Oliver, asante sana, ujio wako ni kama Musa kwa wana wa Israeli, umekuja kunitoa utumwani kwa kweli. Oliver anacheka. Maamuzi ni yako, mimi ni mshauri tu. Gwakisa anasema, ni kuahidi tu kitu kimoja rafiki yangu, nitaufanyia kazi ushauri wako, wala usijali katika hili, na nikuaminisha kabisa, nikupe imani kwamba utaona mabadiliko. Oliver anajibu anasema, sawa, nikutakie kila la heri. Baada ya mazungumzo hayo ya muda mrefu kidogo na kati ya Oliver na Gwakisa, Gwakisa anaondoka na kurejea nyumbani ikiwa ni majira ya saa 10 jioni, ambapo sasa tugeukie nyumbani kwa Gwakisa, hali iko vipi? Gwakisa ameachishwa kazi kwa muda usiojulikana, lakini hali inakuwa vipi baada ya kufika nyumbani kwa mkewe Christina? Sasa nyumbani Gwakisa anafika nyumbani na kumkuta Christina yupo chumbani anamsubiri Gwakisa aje apike chakula ili ila anafika tu Christina anasema, oh, mume wangu mwenyewe. Gwakisa anajibu huku amekunja sura akisema kwamba niambie. Christina anasema, ulijuaje kama nina njaa? Ulijuaje kuwa na njaa na umewahi kurudi namna hii? Gwakisa anajibu, kwa hiyo kama una njaa mimi nifanyeje? Kwa mshangao, wewe umekuaje leo? Nenda kapike, njaa inauma basi. Kwani haujui ni upi wajibu wako hapa ndani? Gwakisa anajibu, haya sawa, lakini nikuulize kitu mke wangu Christina. Christina anasema, uliza tu, haina shida. Gwakisa anasema, mara ya mwisho umepika lini humu ndani? Christina anacheka kwa dharau. Hivi wewe mwanaume unajitambua kweli wewe? Sikumbuki, halafu kwa nini nipike wakati mume wangu upo mzima kabisa? Gwakisa anasema, kwa leo nimechoka, nenda kapike, kwani hata mimi nina njaa hapa mke wangu. Nimechoka na kazi siku hii ya leo. Nenda kapike wewe leo tafadhali. Leo mimi sitoweza kupika. Christina huku akiwa amenuna Anamwambia, unasemaje wewe? Maneno gani hayo kuniambia mimi? Wewe leo ndo umekuwa ukiniambia hivi mimi kweli? Gwakisa huku akitoka nje anamjibu, kama ulivyosikia ndo hivyo hivyo ndivyo unavyopaswa kufanya. Sina maneno mengine zaidi. Na msikilizaji wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Mke Wangu, uandishi wa mikono safi kabisa ya Nsajigwa Senior, na kusimuliwa kwako nami presenter Efron TZ, mtoto wa ng'ambo ya ziwa kutoka nyanda za juu kusini Tanzania, mwa Tanzania. Imenibidi nicheke tu kwa kweli kwa haya yanayoendelea ndani ya ndoa ya Gwakisa na Christina. Kwa kweli bila shaka hata we msikilizaji hapo ulipo utakuwa umefurahi sana, umecheka sana, manake sio kwa maneno haya. Na Christina huenda anachojiuliza ni kwamba Gwakisa anapata wapi ujasiri wa kumjibu namna hii, na wakati siku zote Gwakisa amekuwa ni mtiifu kwa kabisa kabisa kwa mkewe Christina. Sasa sijui kipi kinaendelea huko, na hii ni sehemu ambayo tunaishia wakati kwa siku hii ya leo ama kwa wakati huu tuweze kuishia hapo. Ni mimi nikusihi tu endelea kuwa pamoja nasi na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa updates tofauti tofauti na kufahamu kipi kitaendelea katika sehemu ijayo ya simulizi hii ya Mke Wangu. Mke wangu, mke wangu, na kuita mara tatu mke wangu. Naam, mi nikwambie tu kwa heri kwa sasa hadi tena wakati mwingine. Asante.